Mtazamaji, tunaendelea na kipindi cha Morning Trumpet na sasa ni wakati wa mapitio ya magazeti ya siku ya leo katika meza na magazeti Mtanzania, Fikra ya Kinifu, Mwananchi, Nipashe, Mwanga wa Jamii, Habari Leo, Gwiji la Habari Tanzania, gazeti la Bingwa, Mwanasport pamoja na gazeti la Championi. Mtanzania, Fikra ya Kinifu, ukurasa wake wa mwanzo ni JPM afanye uteuzi mzito, wamo majaji Mahakama Kuu, Rufani, wakuu wa wilaya watumbuliwa. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania, Fikra ya Kinifu. Madhehebu ya dini yafutiwa kodi ya ardhi. Habari ni katika ukurasa wa 4. Vyama 10 vyaliangukia bunge. Habari ni katika ukurasa wa 4. Waziri Mkuu asema uhakiki korosho umejaa rushwa. Askofu Kakobe awabeza wanaosema amenunuliwa. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Mtanzania, Fikra ya Kinifu. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mtanzania, Simba si haba yavuna milioni 17, Kariobangi wafalme wapya SportPesa. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Chris Brown anabadilisha warembo. Habari ni katika ukurasa wa 21. Yanga waonywa Mkwakwani si lele mama. Habari ni katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Mtanzania, Fikra ya Kinifu. Gazeti la Mwananchi, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni watoto 10 wachinjwa ni wa wilaya ya Njombe. DC asema wanyofolewa viungo, aagiza wazazi kuwapeleka na kuwachukua watoto shule. Mkuu wa mkoa ahusisha mauaji hayo na ushirikina, visasi, atoa maagizo kwa jeshi la polisi. Habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Katika habari picha tunaona wanafunzi wamelemewa na mabegi mazito wakienda shule. Habari ni katika ukurasa wa 4 na wa 5, ambapo ni wanafunzi wa shule ya msingi Upanga jijini Dar es Salaam wakiwa wamebeba mabegi yao migongoni wakati wakitoka shule kuelekea nyumbani baada ya kumalizika kwa muda wa masomo. Habari nyingine ni Rais Magufuli ateua majaji, atengua uteuzi wa madisi wawili. Habari ni katika ukurasa wa 3. Raila azidiwa ghafla uwanja wa Taifa. Habari ni katika ukurasa wa 32. Mabosi CRDB wamstaafisha Dr. Kimei kifahari. Na rekodi yaitesa Simba Misri. Democratic wanavyomtoa jasho Trump ujenzi wa ukuta, na bomu lililowekwa kwenye mkokoteni la jeruhi Nairobi. Habari ni katika ukurasa wa 29 wa gazeti la Mwananchi. Ukurasa wa mwisho umeandika rekodi yaitesa Simba Misri na kipa mbao shujaa Raila azidiwa ghafla. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Na katika habari picha hapo ni mshambuliaji wa Mbao FC Rajesh Kotecha kushoto akiwania mpira wa kiungo wa Simba James Kotei Dar es Salaam siku ya jana. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kuu ni Kakobe acharuka, awaonya wanaowatukana viongozi wa dini, awataka watubu vinginevyo. Habari ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Nipashe. Na kama anavyoonekana hapo ni mkuu wa kanisa la Full Gospel Bible Fellowship FGBF Askofu Zachary Kakobe. Waziri Mkuu aagiza wanaodai korosho kulipwa Februari 15. Habari ni katika ukurasa wa 3. Upigaji wa kutisha mabilioni wadhibitiwa bodi ya mikopo. Habari ni katika ukurasa wa 4. Wadau wafunguka pendekezo viongozi wa dini kuzuia kamari. Habari ni katika ukurasa wa 2. Wawekezaji hifadhi za bahari matatani na mapya kesi kugombea mazishi mfanyabiashara. Habari ni katika ukurasa wa 3. Ukurasa wa mwisho umeandika Simba yakatisha tamaa dhidi ya Al Ahly. Mashabiki sasa waachana na amshaamsha ya ushindi, waizomea mwanzo mwisho Kariobangi mabingwa. Zahera asema siangalii Simba ubingwa. Na Solskjaer akafuta ndoto za Pogba Juve. Hiyo ni Allegri. Habari ni katika ukurasa wa 30. Katika habari picha hapo ni mchezaji wa Mbao FC Herbert Lukindo akimiliki mpira dhidi ya beki wa Simba Pascal Wawa wakati wa mechi ya kusaka mshindi wa tatu wa michuano ya SportPesa iliyopigwa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam siku ya jana. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni Terminal 3 uwanja wa ndege Dar es Salaam yaiva kukabidhiwa Mei 30 mwaka huu, kuhudumia abiria milioni 6 kwa mwaka, maegesho ya magari 2075, kuwa na biashara zitakazoajiri Watanzania zaidi ya 2000. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Magufuli ateua madisi wawili na majaji 21. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Askofu Kakobe aonya wabunge wa Chadema. Habari ni katika ukurasa wa 7. Na apata daraja la kwanza shule isiyo na mwalimu wa fizikia. Habari ni katika ukurasa wa 3. Wawekezaji makampuni makubwa 16 Austria kutua nchini. Habari ni katika ukurasa wa pili. Mali za wawekezaji fukwe za bahari hatarini kutaifishwa. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Na katika habari picha hapo ni wadau wa zao la korosho wakimsikiliza Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kwenye kikao kilichofanyika jana huko mjini Mtwara. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Simba waipasua mbao Kariobangi wa mabingwa wapya SportPesa. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Na Zahera atoa msimamo mzito. Henry aacha gundu Monaco, maandalizi Ngorongoro race usipime. Na katika habari picha tunaona hapo ni wachezaji ama beki mpya wa Simba Lamine Moro kushoto akimiliki mpira sambamba na beki wa Mbao FC Eric Mulilo wakati wa mchezo wa SportPesa wa kutafuta mshindi wa tatu uliochezwa katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam siku ya jana, na Simba imeshinda kwa penalti 5-3. Gazeti la Bingwa, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni mashabiki Simba wasusa, wachezaji wazomewa, wapewa ujumbe wa kutoa machozi, washika nafasi ya tatu SportPesa kwa matuta. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Kariobangi mabingwa SportPesa, habari ni katika ukurasa wa 3. Matawi Yanga Sports Club ya mgomea Kakolanya, wasema ni heri kuendelea na kindoki wao kuliko msaliti. Kindoki wao kuliko msaliti. Yanga Mafia SA yabaini chimbo ilikofichwa biashara na watani zao, wateua timu bab kubwa ya kutegua mitego, sasa kazi ipo. Habari ni katika ukurasa wa pili. Wawa amng'oa kigogo Simba Sports Club, baba akasirishwa rafu anazofanyiwa Neymar. Habari ni katika ukurasa wa 24 wa gazeti la Bingwa. Ukurasa wa mwisho umeandika mnazingua kisa De Jong, Guardiola aitolea uvivu Man City. Djokovic aweka historia Australian Open, baba akasirishwa rafu anazofanyiwa Neymar, na Atletico yamweka njia panda Simeone. Habari ni katika ukurasa wa 22. Mwanaspoti, habari kuu ni Aussems apewa saa 24 Simba. Penalty ya Chama yaipa mamilioni Wawa awatuliza, na Mo Banka avunja ukimya ishu ya bangi chambua ashuhudia kifo. Na Sharks yamtuliza Mwalala kiulaini, na Zahera avuta watatu Yanga. Solskjaer akawekwa kiporo huko Man United, na hapa Boko na Kagere washindwe wenyewe tu. Ukurasa wa mwisho, dili tiketi mechi ya mwisho Liverpool milioni 18, Arsenal yapambana kwa Perisic, Atletico yatia fitina. Habari ni katika ukurasa wa 7. Ukurasa wa mwisho gazeti la Championi, ukurasa wa mwanzo kumradhi, wa gazeti hili la Championi, habari kuu ni vita ni vita, vita ni vita, Zahera ajipanga kuiharibia Simba CAF. Ole Solskjaer kuifunga Arsenal ni hatua kubwa, waliotoroka kambini Simba walimwa barua. Simba Sports Club yafunguka hatima ya Aussems ni baada ya matokeo mabaya ya SportPesa.
Simba yazoa milioni 17 SportPesa, Kariobangi bingwa. Mashabiki Atletico wamkataa Morata. Na katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Championi, Koscielny hatihati kukaa nje miezi miwili. Mashabiki Atletico wamkataa Morata. Valencia aambiwa asepe zake. Warriors washinda mechi 10 mfululizo na Arsenal wamfuta Malcolm. Habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Championi. Mtazamaji, na kufikia hapo ndio mwisho wa mapitio ya magazeti. Nilikuwa na magazeti Mtanzania, Fikra ya Kinifu, gazeti la Mwananchi, Nipashe, Mwanga wa Jamii, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Bingwa pamoja na Mwanaspoti na gazeti la Championi. Tupate mapumziko mafupi na tukirejea hapa ni mada ya siku leo. Faraja Sendegea atakuwepo tayari kabisa. Asante.